Yo, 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 karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa. Ehe, sasa kama bado huja subscribe, subscribe, like na kucomment kwa sababu wewe ni mdau muhimu sana.
It's JP 2025 season na hizi ndio couple ambazo tunazisubiria kwa hamu sana hapo kesho, ambayo itakuwa ni Mei 28, ndiyo siku rasmi kabisa ya JP 2025, na madizaina wengi kabisa wamejitokeza na wameahidi kufanya kazi nzuri, hivyo tuwasubirie hizi couple nzuri kesho zitakuja na mionekano gani. Watu wametamba sana kama madizaina hawa, wavaaji pia na wenyewe wametamba sana kwamba tutaiweza sana siku ya kesho ambayo ndio JP 2025 hitimisho, na kesho ndio sherehe ya mwisho ya harusi hii hapa ya Jux na Priscilla ambayo itafanyika Superdome Masaki kwenye siku hiyo ya Mei 28. So Diamond Platnumz na Zuchu ndio couple ambayo tunaisubiri sana tuone itavaa na kupendeza kwa kiasi gani. Yaani tunawasubiri vibaya mno, najua na wao wanajua, na ndio maana wamejipanga kwelikweli kwa ajili ya hiyo big day ambayo ndiyo tomorrow. So ukiachana couple ya Diamond Platnumz, tunayo couple nyingine ambayo couple hii ilivuka boda na kwenda huko Nigeria kwenye JP 2025 White Wedding, ambapo hii ni couple ya Gina Kowarawara na mke wake Yasinta. So hawa walienda mpaka Nigeria na kwenda kuwasapoti maharusi wetu hawa mambo ya JP 2025, na leo hiyo kesho sasa watakuwa hapa hapa Bongo. So na wenyewe tunawasubiri, na walipendeza kwa kiasi hicho ambacho unaona walivaa nguo tofauti tofauti kwenye sherehe zote zilizofanyika Nigeria. So tunawasubiri kesho itakuwaje. So mtu mwingine au couple nyingine ambayo tunaisubiri ni hii hapa couple ya Navy Kenzo. Ehe, so Navy Kenzo na wenyewe nao watakuwepo nafikiri kwenye JP 2025. Why? Kwa sababu Jux ni rafiki yao wa muda mrefu na wapo wote kwenye tasnia, so tunatarajia kuona uwepo wao, na kama tunatarajia kuona uwepo wao, basi tunatarajia ufunikwaji wa mavazi kutoka kwao, kwa sababu hawa ni style icons. So pia tunayo couple ya wafanyabiashara, hii hapa ni ya Lavish na Da Suit. So hawa hapa pia tunawasubiri baada ya kufanya vibweka na mambo ya ulimwende na mambo ya fashoni mengi sana kule Nigeria. Sasa tunasubiria hapa Tanzania watatunogesha vipi, kwa sababu kule bwana walizungumziwa na walikuwa talk of the town na walipendeza kweli kweli. So je, hapa Tanzania itakuwaje? Ehe, Mary Correction Design ndio designer wa Lavish, so tunamsubiria kwa hamu sana tumuone anakuja na amazing gani. Na kwa upande wa Da Suit, yeye ni independent brand, anaweza akajivalisha yeye mwenyewe na Da Suit zake. Ehe, kwa hiyo sisi bwana tunawasubiri kwa hamu couple hii hapa tuone na tuwaletee shengesha zao hapa hapa mjini YouTube. So wewe tu kaa mkao wa kula kusubiria hiyo tomorrow. Lakini pia tunayo couple ya Barnaba na Raya. Hawa hapa wapenda nao hawa wanapendana kweli kweli, lakini pia tunawasubiri kwa sababu Barnaba na Jux ni watu ambao zinaiva kweli kweli, so tunasubiria uwepo wao hapo kwenye JP 2025, tuone watanogesha kiasi gani hawa bwana. Wanajua kupendana, wanajua kuvumiliana, wanajua maraha, wanajua kupendeza. Couple of the year hii hapo ya Barnaba na Raya tunaisubiri sana. Lakini kuna couple nyingine ya underground ya chini kwa chini ambayo inasemekana sasa hivi ni couple ya Dulla Makabila na Zaylisa. Mimi sijui kama ni kweli, lakini imekuwa ikizungumzwa na ikinong'onwa kweli kweli. So kama ni kweli, basi tunawasubiri kesho kwenye JP 2025 kwa sababu Dulla ni mtu wa kupendeza na Zaylisa alkadhalika ni mtu wa kupendeza kweli kweli na ni balozi wa kampuni yake ambayo anaifanyia kazi. So tunajua haitokumwangusha kwa sababu wale bwana ni style icon. Yani wana mishono na mishono kweli kweli na wakubali. So tunawasubiri tuone shengesha kutoka kwao zikoje hizi shengesha zao za mambo ya fashoni, na sisi tuongelewe huko ulimwenguni kote.
So balozi kama balozi anasema, hello family, mnajua kesho ni JP 2025. Hebu naomba niotee nini navaa kama balozi wa Ana Collection. Weka comment na mshindi atakuja kupata zawadi. So kama unavyojua anataka watu waotee kesho atatoka kwa namna gani. Sasa haya, oteeni hapo. Lakini pia tunaye Chidi designer ama Suti Bega akiwa na mke wake pia. Hii ni couple nzuri sana ambapo Chidi kama Chidi najua kesho kuna designing nyingi ambazo atakuwa amezifanya, so tunakusubiri kuziona. Na huyu ndio mke wa Suti Bega ambaye anaitwa Kazi. So hii couple ni rafiki sana ya Jux, so lazima na wenyewe pia watakuwepo kwenye JP 2025. So tunawasubiri tuwaone ni namna gani ambavyo wamejipanga na watapendeza kwa kiasi gani, ukizingatia hii ni familia ya fashion inapenda sana mambo ya kupendeza na kuzingatia mionekano yao. So ni jambo jema sana, kesho tunawasubiri kwa hamu zote. So ukiachana yeye, tuna couple nyingine ambayo imekuja kakasi na imezua na imejizolea umaarufu kweli kweli. So huyo ni Erika. Hili ni jina lake la tamthilia ambayo anaigiza yeye mwenyewe kama ni main character, lakini jina lake la kutafutia ugali ni Shoe Designer, na huyu ndiye mume wake ambaye anaitwa Uncle Deo. Basi bwana Uncle Deo na Shoe kesho tunawasubiri, yaani tunawasubiri kweli kweli tuwaone jinsi ambavyo mtapendeza, kwa sababu JP 2025 ndio tomorrow, na anajua hii couple ni power couple, so itawasha moto kweli kweli. Vile vile tuna couple yetu hii ambayo yenyewe ndio imekabidhiwa majukumu makubwa kesho kwenye JP 2025, ambapo sasa hawa Billnass na Nandy ndio mamatron na patron, yaani hawa ndio wale wasimamizi wakubwa wa bwana harusi siku ya kesho. Na mimi binafsi nimependa kwa couple ya JP 2025 kuichagua hii couple kuwa couple yao ya mfano, kuwa couple yao ya kuiangalia kwa jicho lingine zuri kabisa, kwa sababu ukizingatia hawa bwana wamefanya mambo mengi mazuri, wameshinda vikwazo vingi vya mapenzi. So wao wakichukua couple ambayo imekuwa na wakati bora wa muda wote, basi hiyo kwao itakuwa ni nzuri, kwa sababu wao pia ni wanandoa wapya na wanatarajia kuwa na ndoa nzuri. Kwa hiyo wakiangalia mifano mizuri, basi ndoa yao itaendelea na kudumu milele na milele yote. So hongera kwa wote ambao tumewaweka hapa, hivyo tunawasubiri msituangushe, tupae jina letu huko Nigeria.